Haya bwana msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii pendwa kabisa. Ni simulizi yetu hii ambayo ina mambo mengi sana ndani yake. Ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mrembo Adia. Mrembo Adia bwana ni simulizi ambayo ina mambo mengi humu ndani na ina utulivu mzuri sana. Kuna mambo ya kujifunza mengi mbalimbali. Kwa hiyo pindi unapoisikiliza msikilizaji wangu na ukakuta kuna kitu fulani unajifunza, basi usiache kutoa comment yako hapo chini, ukaandika hapo ili watu wengine wajifunze pia vile vile. Haya, katika sehemu ya pili tulishia mahali ambapo kijana Jelan alikuwa amelia na amepata mshtuko. Wakati huo alikuwa amezimia, na alikuwa amezimia kutokana na taarifa aliyoipata kwamba yani baada ya mke wake kumwambia kwamba yeye ile mimba aliipata lakini hajui cha kwanza alimpa, hicho cha kwanza. Cha pili, yeye alikuwa anajiuza ndipo akapata hiyo mimba. Taarifa ile pale ni taarifa ambayo ilipasua sana moyo wa Jelan. Hakutegemea kabisa kama mke wake angelifanya biashara ya kuuza mwili. Kwa hivyo akazimia. Pale sasa mama wa Jelan akaja pale akaanza kumfokea mwanadada Adia, lakini wakati huo na baba yake Jelan akaja pale akimkataza mke wake ambaye ni Bi Aminia ili asimgombeze kabisa Adia, kwa sababu tayari daktari alikuwa anachukua vipimo vya Jelan na hivyo majibu yangetoka. Akamwambia kwamba muache, usimgombeze. Mzee Ikaeli wakati anamgombeza mke wake akimkaripia kabisa kwamba aweze kumwacha, amwache kabisa Adia aweze kutulia na wasubiri majibu ya daktari kilichosababisha kwamba Jelan aweze kudondoka. Sasa tunaendelea katika sehemu ya tatu, tujue ni nini ambacho kiliendelea pale baada ya Jelan kudondoka chini. Kwanza nini lilikuwa tatizo na mambo mengine mengi yako ndani humu. Basi karibu sana katika sehemu hii ya tatu, msikilizaji wangu wa makala simulizi. Bonyeza kabisa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia hapo. Libonyeze ili uweze kuendana na mimi kabisa katika kila jambo. Karibu sana. Hivi wewe kwa nini unamgombeza sana huyu? Tusubiri majibu ya daktari. Majibu ya daktari yanatoka. Sasa huyu unapomgombeza hivyo unafikiri nini kitatokea? Mwache bwana huyu atulie. Tusubiri majibu ya daktari. Afya ya jana sio ya leo. Yani, lakini Bajelan, haya. Pale sasa mwanamama Bi Aminia aliamua sasa kumwacha mwanadada Adia na yeye akaenda kukaa sehemu nyingine ili wakisubiri majibu ya daktari yatoke ili waweze kupewa utaratibu kwamba ni kitu gani ambacho kimemtokea. Daktari alitoka pale baada ya dakika kadhaa na kuanza kutoa taarifa yake ya kidaktari. Wazazi, kijana Jelan anaonyesha amepata mshtuko. Inaelekea katika kuongea na mke wake. Kuna jambo fulani ambalo pengine limemshtua, ndio maana amepata mshtuko na amedondoka, lakini hali yake inaendelea vizuri na baada ya muda fulani hapo atazinduka na maisha yataendelea tu kama kawaida. La msingi hapo labda ni kutaka kuelewa tu ni jambo gani ambalo limemshtua. Lakini vile vile hata kama hatosema, hakuna jambo ambalo litatokea la hatari. Kwa hiyo atalala tu hapo, atazinduka, ataendelea na ratiba zingine, hakuna tishio lolote kwa kweli. Daktari, sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kimemfanya eti yeye apate mshtuko na wakati mtoto huyu hajawahi kupata mshtuko wowote? Mama, ni kwamba mshtuko unaweza kutokea wakati mwingine, mtu anaweza akafurahi sana vile vile au akaogopa sana. Na hayo yote ni mambo ambayo yanaweza akampa mtu mshtuko na akadondoka. Hayo mambo yanatokea. Kwa hiyo siwezi kukubunia kwamba ni jambo gani, lakini ukweli ni kwamba hakuna tishio lolote pale. Msikilizaji, wakati wanaendelea kuongea pale, alikuja mama mmoja hivi ambaye alikuja pale kwa haraka akiwa ana hali ya kuogopa hivi. Hodi, hodi jamani. Jamani hodi. Walimkaribisha pale na yule mama aliingia pale. Kaka, Zaumu. Ah, salama dada. Habari za humu? Salama. Huko ni salama tu, lakini sio salama kwa kweli. Ah, unasikia kaka? Dada, shida nini? Shida ni nini dada yangu? Ah, unasikia? Mwanangu Tunu amepata matatizo. Mume wake amefariki akiwa huko South Africa, amepata ajali, mume wake amefariki na mwanangu huko hajui hata la kufanya, japokuwa bado nimeambiwa hajaambiwa. Aliyenipa taarifa hizi ni kijana wa kazi ambaye yuko pale nyumbani kwa mwanangu, ndiye ambaye amenipa taarifa kwamba tayari mume wake na Tunu amepata ajali, amefariki. Aliyekuwa akiongea maneno hayo alikuwa si mwingine bali alikuwa ni dada yake mzee Aikaeli. Ndiye ambaye alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye ameolewa, lakini wanakaa huko South Africa, Cape Town, ndipo mahali ambapo wanapokaa. Kwa maelezo ya mwanamama huyu ambaye kwa jina anafahamika kama Daima, huyu mume wa mwanae alikuwa amepata ajali na hivyo amefariki dunia, lakini anasema kwamba alikuwa bado yeye hajapewa taarifa. Kwa hivyo alikuja hapa kwa kaka yake huyu mzee Aikaeli ili aweze kumsaidia, aweze kumpatia watu wa kumfariji kule alipo na awe salama, na hatua zingine za msiba zikiendelea, namna ya mwili ambavyo utasafirishwa kutoka South Africa kuletwa Tanzania na huduma za maziko kuendelea. Dada, pole sana, pole sana kwa kweli. Msiba wako ni wa kwangu. Kwa kweli kama binti yetu Tunu tayari kwa kweli anapitia wakati mgumu, lakini hiyo isiwe tatizo sana kwa sababu limekwisha kutokea. Mimi sasa hivi ngoja nawapigia watu simu ambao wako katika kampuni zetu zile za South Africa ili waweze kuwa karibu na Tunu na waweze kumsaidia vizuri, hatimaye wafike huku salama. Kwa hivyo dada, hata usiwe na shida sana, ngoja na nimekupigia simu watu wangu. Pale sasa mzee Aikaeli alitoa simu yake na hatimaye akampigia mtu ambaye aliyekuwa huko South Africa, na hatimaye wakaongea na kumhakikishia kwamba Tunu atakuwa salama kabisa. Basi bwana, harakati za hapa na pale ziliendelea, na wakati huo sasa Tunu yeye akiwa anaendelea kuugulia maumivu kule sasa baada ya kupewa taarifa kule nchini South Africa, na hapa ndani sasa kijana Jelan alikuwa amepumzika ndani. Pale sasa mwanadada huyu ambaye ni Adia alikuwa yuko pale chumbani, amepata na yeye zile taarifa kabisa kwamba tayari kuna msiba umetokea. Aliendelea kubaki mle ndani na mume wake huku akiwa amejilaza pembeni ya Jelan. Pale sasa alikuwa akilalamika akiogopa sana kilichomtokea Jelan, akiomba Mungu kwamba Jelan aweze kuamka. Aliendelea kuwaza pale mpaka usingizi ukamchukua. Ilifika asubuhi, na pale sasa asubuhi alishangaa sana kwamba alipoamka hakumuona mume wake pale. Alitoka pale na hatimaye akatoka kumwangalia huko nje. Bila shaka Jelan alikuwa akiendelea na shughuli mbalimbali. Lakini kwa wakati huo alikuta tayari kuna watu mbalimbali pale, na akawa anaona pale nje kama kumepambwa pambwa hivi, yani kumetengenezwa mahema, viti vimepangwa na kadhalika. Ilikuwa ni kutokana na ule msiba ambao uliokuwa umeletewa taarifa pale.
Mwanadada Adia yeye alirudi ndani akapumzika kule. Pale sasa na yeye alikuwa ameshatoa taarifa kwa mama yake pamoja na rafiki yake Bisura. Wakawa wote wamepata taarifa kuhusiana na msiba ule. Wote walikuwa tayari wanafika pale katika nyumba ile ya mzee Aikaeli, yaani nyumbani kwa kina Jelan. Bisura pamoja na mama yake Adia walikuwa tayari wapo pale kwa muda ule. Wale sasa baada ya kuwaona, kwa kweli Bisura alikuwa ni faraja kubwa sana kwa mwanadada Adia. Mwanadada Adia alifurahi kwa sababu familia ya kina Jelan ilikuwa haimpendi. Kwa hiyo wakati wote walikuwa wako mbali na yeye. Lakini baada ya kumuona Bisura akajua kabisa amepata kampani. Alivyomuona mama yake ndipo ilipokuwa ni furaha zaidi. Alifurahi akijua kabisa kwamba hapa mambo yote yatakuwa salama. Walisalimiana pale, wakaendelea kufurahi kabisa pale wakiwa wana shangwe zote. Kidogo sasa wakati wanaongea pale chumbani, mama yake Jelan alipita pale. Yaani nyinyi mnapiga tu story humu ndani. Wamama wako nje, wenzenu wako nje wanafanya shughuli kwa ajili ya msiba, alafu nyinyi mpo tu mmekaa humu ndani. Alipoongea vile, mwanamama yule Bi Aminia aliongea, hatimaye akaanza kutoka. Pale sasa Bisura, Adia pamoja na mama yake Adia waliingiwa na hofu sasa. Of course ni aibu. Wakaona ila kweli ambacho wanakifanya sio sahihi. Wenzao wako nje wanashughulika na habari ya msiba, alafu wao wanapiga umbea ndani. Pale sasa Bisura alianza kuongea, lakini kweli unasikia? Adia shoga yangu, tutoke nje. Tutokeni nje tukakae na wamama wengine kule. Kuna shughuli mbalimbali zinafanyika kule na sisi tufanye. Huyu mama yako, unajua mama yako mkwe huyu anaongea ukweli, japokuwa sasa ndio hivyo anaongea kama kisirani, lakini ameongea jambo la ukweli. Ila kweli tutokeni. Aliitikia sasa pale mama yake Adia. Walitoka nje wote, kila mmoja akienda kwa watu ambao wanarika sawa. Kwa maana kwamba hawa kina dada wawili, mwanadada Adia pamoja na Bisura, walienda sehemu ambapo kulikuwa na kina dada wengine walipokuwa wanafanya shughuli mbalimbali pale. Lakini pia mama yake Adia alikuwa ameenda moja kwa moja mpaka mahali ambapo kulikuwa na kina mama wengine. Pale sasa wakati wakiwa wamekaa, dakika chache tu baadaye, mwanamama ambaye ni mama yake Adia alishangaa sana kuona watu ambao waliokuwa wamekuja pale, kina kaka ambao waliokuwa imara kabisa, warefu, kina kaka ambao wanaonyesha kabisa ni watu wa mazoezi, walikuwa wanaingia sasa katika geti lile la pale katika nyumba ya mzee Aikaeli, sehemu ambapo msiba ule ulikuwa umetengwa. Katika vijana wale watatu ambao waliowaona wa kwanza na wengine wanne ambao waliokuwa wanatokea nyuma yao, aliona katikati yao mwanakaka ambaye alipata kumfahamu, na alikuwa anafahamu kabisa kwamba huyu amekwisha kufariki. Huyu si mwingine bali ni kijana Manyota X, yule ambaye aliyedai kwamba mimba ya mwanadada Adia ni ya kwake. Sasa kwa sababu tayari yule mama alikuwa anafahamu kabisa kwamba Manyota X alifariki kwa ajali, yule mama pale alistuka sana. Alistuka na kuanza kupiga makelele. Anataka kukimbia hivi. Watu pale walimshangaa, wakamrukia, wakaanza kumshika pale. Na wakati anaendelea kumshika, aling'ang'ana sana kukimbia. Pale pale alidondoka chini. Oh, hakuweza kuongea tena. Walimchukua wakampeleka ndani. Na pale sasa wakati amepumzishwa kwenye chumba maalum pale nyumbani, ilibidi sasa Daktari Mika aitwe na yeye kuingia kule ndani ili kuweza kumsaidia. Daktari yule aliingia. Taarifa ile ikamfikia mwanadada Adia. Mrembo Adia baada ya kupata taarifa zile kwamba mama yake ameanza kupiga kelele kama anawehuka, kwa kweli zilimuuma sana mwanadada Adia. Alilia sana kwa kweli. Aling'ang'ana kuona chumba ambacho mama yake alikuwa amehifadhiwa. Kule mahali ambapo mama yake alipopumzishwa, alitaka aone ni nini kinaendelea.
Kwa kweli kutokana na kilio ambacho alichokuwa analia pale, watu walimsisitiza sana kijana Jelan kwamba amtulize mke wake, kwa sababu yeye pekee ndiye mtu ambaye angeweza kumtuliza. Alisogea pale akamkumbatia bila kujali kabisa kwamba tayari walikuwa na ugomvi. Wewe mke wangu, hebu tulia bwana. Mama yako ni mzima na daktari wa familia yupo anaendelea kushughulika naye. Sasa unavyolia hivi ni kama unamwombea mabaya mama yako. Hebu acha kulia bwana. Tulia basi. Pale sasa Jelan alimkumbatia mwanadada akawa anambusu pale. Tulia basi, nyamaza, hata usiwe na mashaka. Mama yako anaendelea vizuri na daktari yuko naye. Tulia basi mke wangu, naomba usilie. Pale sasa mwanadada Adia alipata furaha sana baada ya kuona kwamba mume wake ambaye walionyesha kugombana sana kule ndani, lakini amemkumbatia na bado anambembeleza, anampiga mpaka busu. Mwanadada Adia pale alifurahi kwa kweli. Sasa wakati wanaendelea kukumbatiana pale, mwanadada Adia alinyamaza. Alipelekwa naye sehemu ya pembeni hivi ili aweze kupumzika pale. Pale sasa alikaa na mume wake, yani Jelan. Wakati wamekaa pale, walikuja kina kaka pale wawili. Hawa walikuwa ni madereva na wahudumu wengine wa pale kwenye ile nyumba. Walikuja pale na kumuuliza, bosi Jelan, sisi hapa tumekuja hapa na sisi tuko salama kabisa, tuko vizuri, tunasubiri maelekezo yako ili twende kuweza kupokea mwili ili tuweze kurejesha huku. Kwa hiyo magari yetu yako salama na wafanyakazi wengine tuko kamili kabisa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, kwenda kupokea mwili. Msikilizaji, ni kweli muda hapo ulikuwa umeenda. Ilikuwa ni mida kama ya saa 9 za jioni. Muda umesonga kweli. Alipoangalia saa yake, aliwaambia basi subirini, nitawapa maelekezo ili muweze kuondoka. Pale sasa wale vijana walitoka nje wakawa wamepumzika kidogo akisubiri maelekezo kutoka kwa bosi Jelan aweze kueleza ni nini kinapaswa kifuate ili waondoke kwenda kupokea mwili. Yeye aliendelea kukaa na mke wake pale, akiendelea kumpa matumaini. Hatimaye alimwambia, mimi naomba niondoke. Pale sasa Bisura aliitwa. Bisura akaja kukaa na rafiki yake pale Adia ili aweze kumbembeleza na kuendelea kumpa moyo pale kwamba mama yake yuko salama. Hatimaye sasa kijana Jelan alitoka na kuwafuata wale wafanyakazi wengine kule nje na kuwaelekeza kwamba sasa muda umefika, kwa sababu tayari ni saa 10 kasoro dakika 5. Wanaweza wakaondoka na kwenda uwanja wa ndege ili waweze kupokea mwili ule wa ambao ni wa mume wake Tunu ambaye alifariki huko nchini Afrika Kusini. Waliwasha magari yao pale. Katika yale magari ambayo walioyawasha, mle ndani kulikuwa na kijana ambaye ni Manyota X, na yeye alikuwa yupo ameambatana na wale madereva wengine. Walikaa dereva pamoja na kijana Manyota X akiwa yuko pale mbele amekaa, na huku nyuma akiwa amebeba wazee wengine wakiwa wamekaa kwenye ile gari, moja ya magari machache ambayo yalikuwa yanaenda kupokea mwili kule ambapo ni uwanja wa ndege sasa. Wakati wanaendelea kwenda huku nyuma napo sasa mwanamama yule alikuwa amezinduka. Mwanadada Adia alienda kukaa na mama yake pale ndani kwenye chumba kile ambacho alichokuwa mama yake pale. Mama, shida ni nini? Ah, acha kabisa. Oh, hivi kwa nini? Hivi inatokeaje? Mama, ongea basi, inatokeaje nini? Nimemuona kijana. Kijana nimemuona. Kijana gani mama? Manyota X, yule aliyefariki nimemuona. We mama, yule si alikuwa amefariki kabisa yule? Kwa ajali umemuonaje? Nimemuona, ndo sijui imekuwaje. Sijui ni mzimu, lakini ni yeye, nimemuona kabisa. Yupo kabisa nimemuona. Mama jamani, mbona nitia mashaka? Eti Bisura, Manyota aliyekuwa anadai kwamba hii mimba yangu ni ya kwake, si alifariki dunia na watu wakaenda kumzika?
Ndiyo, amemuonaje? Au ni mizimu au ameanza kumfanyia mazingaombwe jamani? Wewe, acha kabisa. Nimemuona mimi jamani kwa macho yangu. Yupo hapa kwenye msiba. Basi pale Bisura alisaidizana na mama yake pale ili kuweza kumtuliza. Walitulizana pale kwa sababu watu watatu hawa kila mmoja alikuwa na hofu yake. Adi alikuwa na hofu, inawezekanaje mtu ambaye aliyefariki aonekane? Au mama yake atakuwa amedanganya? Lakini mama yake Adi naye alikuwa na uhakika kabisa kwamba aliyemuona ni Manyota X yule aliyefariki. Bisura alikuwa na yeye anatiwa mashaka, inawezekanaje mtu aliyekufa aonekane? Pale ndani sasa wote wakawa na hofu lakini zinazozidiana. Kila aliyeonekana kuwa na hofu zaidi alikuwa akitulizwa na wenzake. Walikaa na hatimaye mwanadada Adia alikasema kwamba mama, hebu ngoja mimi nitoke nje niende kumwangalia. Nataka nitafute mpaka nimuone. Kama kweli yupo na mimi nitashangaa. Pale sasa alimwacha Bisura pale ndani akiwa na mama yake. Hatimaye mwanadada Adia yeye alitoka nje. Alianza kuzunguka kwenye korido mbalimbali, akazunguka kila maeneo ambapo yalipokuwa na wanaume ambao waliokuwa wamekaa. Nia yake na madhumuni alikuwa akimtafuta kijana Manyota X ambaye alidai kwamba yule ujauzito ni wa kwake. Alikuwa anazunguka kila mahali kuangalia. Kidogo wakati yuko nje kwenye moja ya bustani ambazo watu walivyokuwa wamekaa, alipita mama yake mkwe yule. Akamuita, akaja karibu, akamvuta pembeni ambapo hamna watu. Wewe, ni nini hichi ambacho unafanya? Kitu gani mama? Kwa nini wewe kila sehemu ambayo ina wanaume unaenda? Nimekuangalia sana unavyozurura kila sehemu ya wanaume unapita pita tu. Hivi kwa nini utosheki? Wewe Jelani umempata, umemrubuni ulivyomrubuni, umefanya ulivyofanya, sio mauchawi yako uliyofanya. Haya, mwanangu amekuoa. Kwa nini hutosheki? Unaendelea kutafuta wanaume wengine wenye hela kwa sababu unaona hapa magari yaliyopaki mengi hapa ni magari ya gharama, kwa hiyo unatafuta kwamba kuna mwanaume mwingine atakutongoza. Hebu kitulize wewe. Muone kwanza. Yaani wewe, yani hicho kisura chako kinakudanganya hicho. Kila sehemu ya wanaume nakuona unapita, unazurura, unatafuta wanaume tu. Nenda kajikitulize huko. Kama unataka kukaa na wenzako, si uende ukakae hata ndani. Kama sikutafuta wanaume tu, malaya tu ndio umekukaa. Cheki bichwa. Msikilizaji, mama yake Jelani alimshushua kweli kweli mwanadada Adia. Mwanadada Adia, na ukizingatia alikuwa hajamuona kabisa huyo mwanakaka Manyota mahali alipo. Alikuwa hajui kabisa kwamba Manyota ameondoka kwenda kupokea mwili. Basi mwanadada baada ya kuchambwa pale, alirudi ndani na kwenda kukaa pamoja na mama yake akiwa pamoja na Bahati kule kwenye kile chumba. Bisura akawa amekaa ametulia na yeye pale akiwa anaongea na mama yake Adia pale. Alikuwa anapiga story mbili tatu kidogo, akamuona mwanadada Adia anaingia. Umemwona? Wewe umemwona? Hapana, hata sijapata kumuona kwa kweli. Mimi sijui hata ni mambo gani haya. Mtu aliyekufa afu tena tumuone tena humu. Sijui hata nikimuona itakuwaje. Mama, hivi kweli ulimuona au ulichanganya? Adia, hebu nisikilize. Namfahamu yule kijana. Namfahamu kama mtoto wangu wa kumzaa. Sijamuona siku nyingi, lakini siku ile ile tu toka nilivyoongea naye pale nyumbani, akaja akaingia mkaongea naye ndani mpaka anatoka, akaja tukaongea naye pale sebuleni tena. Nimemkariri vilivyo. Sura yake kwani ni ngumu ya kuifahamu. Lakini ndio hivyo. Nimemuona. Wewe subiri. Utamuona hata wewe. Kwa sababu kwa nilivyomuona alivyokuwa amevalia suti zile, lazima atakuwa ni mmoja wa watu ambao wa karibu kabisa kwenye huu msiba. Kwa hiyo hawezi akaondoka tu. Mama. Haya, ngoja tusikilize kwamba itakuwaje. Ngoja tuendelee kusubiri. Labda kuna mahali yupo. Walipiga story kadhaa pale. Sasa upande wa pili ni kule kwenye ile gari ambapo kijana Manyota X alikuwa amekaa.
Katika lile gari wazee ambao waliokuwa wamekaa mle ndani, mojawapo alikuwa ni baba mdogo ambaye ni baba yake mdogo na mume wake Tunu, yaani Cleopard. Huyu Cleopard ndiye mume wake na Tunu, huyu ambaye tayari aliyepata ajali akafariki. Yaani mwili uliokuwa unafuatwa ulikuwa ni mwili wa Cleopard. Sasa katika ile gari ambalo walipokuwa wamekaa, Manyota X akiwa alipokuwa amekaa pale, gari hili ndilo ambalo lililokuwa limembeba huyu baba mdogo wa Cleopard ambaye alikuwa anafahamika kama Mzee Timbudo. Alikuwa amekaa na wazee wengine pale. Gari ile sasa ikawa inaelekea uwanja wa ndege kwenda kupokea mwili wa Cleopard. Mzee mmoja akamwangalia sana Mzee Timbudo pale jinsi ambavyo alivyokaa, alionyesha mtu mwenye mawazo sana. Oye, Mzee Timbudo, vipi bwana, mbona umekaa una mawazo sana ndugu yangu? Habari ya msiba hii bwana imetokea, na kama unavyojua kwamba kila chenye uhai kitaonja mauti. Hebu lisikupe mawazo sana bwana, kwamba wewe ni mwanaume, tunajua kabisa limekushika, lakini hebu naomba upunguza bwana, naona una stress, yani una mawazo mpaka unavuka mipaka. Tunaongea hapa wewe hata sauti haitoki, umeinamisha kichwa tu. Vipi bwana? Hebu jitahidi kujifariji basi ndugu yangu. Sasa Mzee Timbudo. Damaki ndugu yangu, kusema ukweli mawazo nilionayo hata sio ya huu msiba. Sio huzuni ambayo ya huu msiba, sio ambayo inayonisumbua mimi kichwa changu. He? Bali nini sasa mzee? Mzee Timbudo, yani tuko hapa tunaenda kufuata mwili alafu akili yako haipo kwenye msiba. Unajua ni kitu gani? Ndugu zangu, kuna kitu ambacho mimi sikielewi kabisa. Kitu gani hicho? Damaki, sikiliza bwana mzee mwenzangu. Kuna kitu ambacho nakiona na sielewi kabisa. Unajua, nahisi mtoto wetu marehemu Cleopard, naamini sana kwamba kuna jambo ambalo limemtokea sio sawa. Nafikiri atakuwa amedanganywa kuhusiana na habari ya yule mtoto wake. Mtoto, kwa nini unasema hivyo? Unajua bwana, kama mlivyoona wakati tunatoka pale, walikuwa wameingia huyu mtoto, huyu mwanamke wake, huyu Tunu, huyu mke wa marehemu. Uliona wamekuja pale. Wakati wanakuja pale na gari, umemwona akiwa amebeba yule mtoto ambaye ndiye mtoto wa Cleopard. Huyo mtoto wa Cleopard kama ulivyomuona amefanana sana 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 na Jelan. Amefanana sana. Kumbuka kwamba huyo Jelan na yule ni mtu na binamu yake. Jelan na Tunu ni mtu na binamu yake. Lakini mtoto wa Tunu amefanana sana sana na Jelan. Sasa mzee Timbudo, mbona sasa unakuwa na mashaka ambayo sio? Sasa kama wewe mwenyewe unavyojua kwamba mwanadada Tunu ambaye ni mke wa marehemu pamoja na Jelan ni mtu na binamu yake, unashangazwaje na mtoto wa Tunu kufanana na Jelan? Hapana. Sishangazwi. Nataka nikwambie kitu. Mtoto wetu Cleopard naamini amedanganywa, yule mtoto sio wake. Yule mtoto sio wake. Yule mtoto amefanana sana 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 na Jelan. Na kama umeangalia vizuri, wakati Jelan anakwenda kumpokea yule mtoto, alikuwa na furaha sana. Na wakati anamkumbatia pale, kama ulivyoona walivyokuwa wanatazamana, wanaitana mjomba mjomba pale, anaita kama mjomba. Ulikiangalia sura ni ile ile kama imetolewa kopi.
Nina mashaka sana kijana wetu Cleopard alidanganywa kwamba huyu mtoto ni wakake, lakini huyu mtoto sio wake. Cleopard amedanganywa huyu mtoto ni wa Jelan na wala sio mtoto wake. Hebu mzee Timbudo, mbona mashaka yako makubwa sana alafu umeenda mbali? Hivi kweli kabisa unafikia kipindi cha kuingia na mashaka makubwa kiasi hiki? Nimeingia mashaka. Hata kama ni ndugu, sio wa kufanana kiasi kile. Nyinyi kama mlivyoangalia, naongea uongo? Hapana bwana, mzee Timbudo huongei uongo. Wamefanana kweli kweli, lakini sasa kama wamefanana, kumbuka wale ni ndugu. Wala hakuna bwana. Na nyinyi wazee wenzangu, ina maana hamuoni? Lakini mimi nitafanya uchunguzi na nitajua. Ase Timbudo, hebu sikiliza mzee. Mzee Timbudo, hebu sikiliza bwana mzee mwenzetu. Hayo mambo achana nayo. Achana nayo. Cleopard amekwisha kufariki na kijana wenu huyu amefariki akijua yule ni mwanae. Sasa hakuna sababu ya wewe kuanza kufukua haya mambo. Ikiwa wewe utayafukua haya mambo, utaanza kuleta uhasama mkubwa, utaleta familia hizi zitakuja kuwa hazipatani tena. Mzee Damaki, unafikiri mimi nawaza sasa? Haiwezekani kijana wetu adanganywe na sisi tukae tudanganyike. Kama alidanganywa ni yeye, lakini sisi, mimi kama baba yake mdogo na Cleopard, yani siwezi kabisa kabisa kukubali eti kwa sababu Cleopard alidanganywa na mimi baba yake mdogo nidanganywe. Lazima nifuatilie haya mambo na niyajue vizuri, na nikiyajua nitayaweka wazi. Lakini mzee Timbudo, unajua bwana, sisi wazee wenzako tunakushauri kitu ili uweze kugundua. Haina sababu bwana. Na mbona kaka yako yeye hajatilia mashaka? Hebu nisikilizeni bwana. Kaka Charles tunamfahamu, sio mtu wa kufanya maamuzi. Toka zamani tukiwa wadogo, hata sasa hivi kwenye familia, hata kukiwa na kikao, kaka Charles yeye kazi yake bwana, yeye ni kuitikia. Akiambiwa hili anakubali, akiambiwa hili anakubali. Na ndio maana mnaona hata alipoambiwa kwamba eti msiba ukae nyumbani kwao mke, yeye amekubali. Hivi nyinyi kwa akili zenu za kawaida, sisi ndio wenye msiba, mtoto wa kwetu aliyefariki, tuko hapa hapa. Lakini eti msiba eti kaka Charles amekubali kwamba Cleopard msiba wake ukae nyumbani kwa mke wake. Hii si unaona ni aibu? Yani hapa maana yake alipoambiwa tu yeye alikubali. Aliambiwa tu akakubali. Kwa hiyo msiba uko kwa mke wake Cleopard, huyu Tunu huyu. Na tena uone sasa ilivyo, sio nyumbani kwao Tunu, bali ni nyumbani kwa mjomba yake Tunu. Ndipo mahali ulipo, si ndio maana nakwambia kwamba kaka Charles yeye kazi yake ni kuitikia tu. Wallahi ningekuwa kwenye hicho kikao ni wewe nisingekubali. Lakini kwa sababu kaka Charles yeye kazi yake ni kuambiwa na kukubali, basi amekubali. Na hawa kwa nini wang'ang'ane kwamba akina mzee Aikaeli akubali kwamba msiba ukae nyumbani kwake, ikiwa kweli huyu mtoto Baraka anayedhaniwa kwamba ni mtoto wa Cleopard, kama kweli ni mtoto wa Cleopard na Cleopard amefariki, kwa nini msiba usiende nyumbani kwetu? Uende kwa kaka Charles, msiba ufanyikie pale. Lakini eti badala yake msiba unaenda unafanyikia kwa mzee Aikaeli ambaye ni baba yake na Jelan, alafu mtoto wake Cleopard anafanana na Jelan. Bwana, haya mambo yote haya yanatilia mashaka kabisa haya. Hamuelewi hivi vitu. Na katika mashaka haya, mimi mashaka yangu yanaenda mbali zaidi. Ninaamini Inawezekana hata hii ajali ya Cleopard alipokufa huko South Africa ni ajali ya kutengenezwa. Hajafa kifo cha Mungu. Mimi naamini hivyo. Mzee mwenzetu bwana, umeenda mbali sana. Unajua hadi naogopa. Acha bwana, acha bwana. Timbudo. Acha bwana, usifike huko mbali bwana, tuko msibani, usije ukaamsha mambo mengine hapa kabisa kabisa. Mimi ndo nawaambia sasa, lakini ukweli utafahamika. Mimi ndo Timbudo. Mimi ni babake mdogo Cleopard. Kaka Charles, kuna mambo haya huwezi kuyajua na hawezi kuyafikiri, lakini mimi najua. Nakwambia mzee Damaki, nakwambia utaona. Tumalizeni haya, lakini kuna mambo mengine yatafunuka huko mbele na mtashangaa wenyewe. Basi pale wakati ule maongezi yale yanaendelea, Manyota X naye alikuwa yuko pale mbele amekaa na driver wa gari ile, yuko makini vibaya mno. Alikuwa anasikiliza maongezi sasa ambayo yaliyokuwa yanaendelea kati ya wazee hao. Walienda na hatimaye walichukua mwili na hatimaye sasa wakarudi. Waliporudi pale, kama unavyojua bwana, wamama walipiga kelele pale, kulia huku na kule huku na kule, lakini wakati huo sasa Manyota X yeye alikuwa baada ya kushusha ule mwili akaenda mahali akajificha akatulia. Muda hapo sasa usiku umekwisha kuingia, ni saa 12 hapo, saa 1 kasoro. Wakawa wamemaliza prosesi zote, wakatunza mwili wake, wakauhifadhi mwili wa Cleopard. Na hatimaye sasa, kwa sababu Jelan pamoja na mke wake ndoa yao ilikuwa ni changa bado, wakati watu wengine wakiwa wako nje wametandika magodoro nje, wamejifunika, wamelala nje, wao waliambiwa waende wakakae chumbani kama kawaida. Kule ndani bwana, Jelan akiwa yuko kule chumbani sasa, mwanadada Adia alikuwa yuko ndani na yeye, wakawa wako chumbani. Muda wa kulala, wakati wanaanza kulala, kwa kweli Jelan alikuwa amekasirishwa sana na mke wake. Wakiwa chumbani hampendi mke wake kabisa kwa sababu ana ujauzito ambao haujui ni wa nani. Anamkasirikia, lakini wakiwa nje anaonyesha hali kana kwamba ni mtu mwema kabisa. Ni kwamba Jelan hakutaka kabisa ule ugomvi wao ufahamike huko nje. Kwa kweli alianza kumsukuma akimwambia, naomba usije ukalala hapo. Usije ukalala kwenye hiki kitanda. Sitaki kukuona kwenye hiki kitanda changu. Hiki kitanda kina gharama. Sio cha kulaza changu doa malaya kama wewe. Mume wangu, please nakuomba. Mimi sikupenda haya mambo yawe. Wewe sio kunisukuma mimi nikae pembeni. Nimekwambia usije ukapanda kwenye hiki kitanda, nitakukanyaga hapa ndani. Unajua kuna msiba. Matatizo haya ya msiba yanatosha, sitaki uniletee matatizo mengine hapa. Na nafikiri wewe unajiendelea kujisogeza karibu na mimi kwa sababu unaona kwamba sijakufanya chochote toka uniambie upumbavu wako. Nisikilize nikwambie, mimi sijakufanya kitu kwa sababu ya habari hii ya msiba tu. Ni kwa sababu ya huu msiba ndio maana mimi nimenyamaza. Lakini ukweli ni kwamba sikuhitaji, sikutaki, sikutaki tena. Wewe subiri nitumalize msiba, alafu nifanye maamuzi ambayo utaelewa maana yake. Pumbavu kabisa. Hiki kitanda mimi nimekichukua, nimekiagiza kutoka Canada kwa pesa yangu, afu kikilalia malaya kama wewe, toka hapa. Msikilizaji, mwanadada yule bwana Adia aling'ang'ana akasema kwamba lazima alale. We Jelani alimshika akamnyanyua juu akiwa amekumbatia, akataka kupiga chini, akamwambia nitakupasua hapa chini ufie humu ndani na lile toto lako huko tumboni. Shenzi wewe. Akamshusha kwa nguvu pale chini. Lakini hakumpiga chini bali alimshusha taratibu, lakini akagota chini kwa nguvu. Ti level ambayo sio ya kuumia sana. Mwanadada Adia alilia sana, akaambiwa tena nitakukanyaga kanyaga, naomba uache. Sitaki kukuona, kwanza nikufukuze hata hapa ndani. Ukiendelea kulia wewe lala chini, kama vipi hutaki kulala chini ondoka hapa ndani kabisa. Pale sasa Jelan alikuwa anamgombeza akiwa kule chumbani. Mwanadada yule alilia, hatimaye machozi yake aliyafuta mwenyewe. Hakuwa na mtu wa kumbembeleza pale ndani. Aliona isiwe shida. Alitoka pale ndani, akatoka nje sehemu ambapo kulikuwa kulikuwa na bustani. Sehemu pia ambapo watu kulikuwa hamna watu wengi, akapumzika zake pale. Sasa wakati amepumzika zake pale, ameinamisha kichwa chini. Kidogo aliona mtu ambaye anatokea mbele yake. Mambo vipi? He.
Alipoangalia alimuona ni kijana Manyota X ndiye ambaye aliyekuwa anamsalimia. I say, alishusha pumzi kwa nguvu. Tulia, mimi nipo. Tulia, unataka kukimbia? Usio kaanguka, mimi niko hai. Nisikilize. Mimi sijafa kama ambavyo ulivyokuwa unafikiri. Mimi niko hai na ni mzima kabisa. Wewe Manyota, hivi ni mambo gani haya lakini unafanya? Nisikilize wewe. Wewe si ulifurahi kwamba nimekufa ili kwamba wewe sasa siri kuhusiana na mimba yako ambayo ni mtoto wangu yuko tumboni ili uweze kumbambikia mwanaume mwingine, si ndivyo? Hiyo si ndio sababu ambayo uliofurahi sana? Ulijua nimekufa? Eh? Sasa wewe si ulikufa, sasa umekuja. Mimi sijafa. Nisikilize. Mimi ni baba wa mtoto ambaye yuko tumboni kwako. Lakini uliposikia kwamba nimekufa na ukapata taarifa kwamba nimekufa, hukutaka hata kunizika. Hukutaka hata kufika nyumbani kwetu kujua ni nini kinaendelea. Ndio maana unaamini mpaka leo kwamba mimi nimekufa. Mimi niliamua tu kuongea na daktari, na daktari alikula pesa ili mradi tu kuhakikisha kwamba anaitoa taarifa huku nje mlipokuwa, ajue kwamba mimi, ili mjue kwamba mimi nimekufa. Lakini mimi sikufa. Na hili ni kwa sababu hujafuatilia. Kama ungeliweka thamani kabisa kwamba aliyeko tumboni ni mtoto wangu, hakika ungejua kwamba mimi sijafariki dunia. Kwa sababu nyumbani kwetu hapakuwa na matanga na wala hakuna makaburi yoyote hapa mjini ambayo yaliyoenda kuchimbwa kwa ajili ya mimi kuzikwa. Kwa hiyo kama ungethamini ukasema lazima umzike baba wa mtoto wako aliyeko tumboni, hakika ungegundua kwamba mimi sijafa. Lakini kwa sababu ya uchu wako kupenda fedha, tamaa zako hizi zikakufanya wewe ufurahi kwamba nimekufa na sasa siri yako imefichika. Bado hii game ndo inaanza upya. Mimi niko hapa, sijafa. Niambie. Hiyo pesa yangu unanipa lini ili niweze kukuachia huyo mtoto? Hivi wewe unajua kabisa kwamba ndo tumefunga na mimi ni mtoto wa kike. Hivi unafikiri kwamba mimi hiyo pesa mimi naweza kuipataje? Kwa hiyo huwezi kunipa hiyo pesa? Sio kwamba mimi siwezi kukupa. Tatizo lako ni kwamba unataka hela nyingi sana. Na wewe huoni kwamba unataka mtoto? Na huyo mtoto wangu unataka umpe mtu mwingine? Si ndicho unachokifanya hicho? Hebu nisikilize wewe. Wewe nilikwambia ufanye hivyo kabla ya ndoa. Lakini ukafurahi kwamba nimekufa wakati mimi nilikuwa sijafa. Na ukafurahi kabisa kwamba sasa imeisha hiyo. Aya, nimekuja sasa. Naomba unipe hiyo hela yangu. Milioni 200, fanya hivyo haraka iwezekanavyo. Kama sivyo, nitatangaza kila mahali kazi uliyokuwa unaifanya na tuone kama huyo mume wako ataendelea kubaki na wewe. Nitasema kabisa kwamba ulikuwa ni changudoa na nitatoa taarifa mpaka kwenye vyombo vya habari kila mahali, kwenye mitandao ya kijamii litavuja kila mahali, uonekane jinsi ambavyo ulivyokuwa malaya. Tuone kama wewe utaendelea kubaki kwenye hii familia. Kama sivyo, nahitaji unipe hiyo pesa yangu haraka iwezekanavyo. Sitaki jambo lingine. Fikiri, nimemaliza. Pale sasa Manyota X yeye akaondoka, akatokomea. Mwanadada Adia pale alikuwa ni kama ametokewa na jini vile. Alikuwa anawaza ni mzimu gani huu? Lakini kutokana na maelezo ambayo aliyotoa kijana Manyota X, kwa kweli pale sasa mwanadada aliamini kwamba kweli alikuwa hajafariki. Shida ilikuwa inawaza, nitapata wapi hiyo hela sasa? Nitapata wapi hiyo hela? Alifikiri usiku ule pale mpaka akajikuta akiwa anabebwa na usingizi mlemle. Hakuweza kurudi ndani kwa sababu tayari amefukuzwa na mume wake kule ndani, kijana Jelan. Alishikwa na usingizi bana mpaka kufika mida ya saa 12 kasoro asubuhi. Alishangaa kusikia mtu anamwamsha. Anamgusa begani. Auntie, Auntie, Auntie Adia. Pale sasa alishangaa. He? Vipi? Kugeuka kuangalia hivi, alikuwa ni yule mtoto wa mwanadada Tunu. Yaani mtoto Baraka. Ndiye ambaye aliyekuwa anamgusagusa kwenye bega. Msikilizaji, huyu mtoto Baraka ni mtoto wa Tunu.
ambaye anaaminika kwamba amezaa na marehemu Cleopatra. Baada ya kutoka safarini, basi yeye alishangaa sasa pale kwamba yule mtoto alikuwa anaonekana anafanana sana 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 na Jelan. Wewe unanifahamu? Ndio nakufahamu anti. Shikamoo. Marahaba, vipi? Poa, sasa mbona umelala huko nje? Anko Jelan yuko wapi? Aise, Anko Jelan yuko ndani amelala. Mpeleke kwake bwana, mimi nataka kumsalimia Anko Jelan. Ah. Aya, ngoja mimi nikupeleke. Ngoja nikanawe uso pale kwenye ile bomba pale kwanza afu nikupeleke. Na mimi nataka kunawa uso. Kwani wewe ulikuwa hujanawa jamani? Kwa hiyo umetoka, kwani umetoka wapi? Nimemtoroka mama kule. Amelala kule. Nimemtoroka. Ndo maana nimekuja kwako, nimekuona hapa unipeleke kwa Anko Jelan nimsalimie. Jamani, na unavyofanana na huyo anko wako sasa jamani. Si Jelan mwenyewe wewe kabisa. Mimi sijui. Twende bwana ukanawe uso first time then we you. Twende bwana. Basi pale kakao kale katoto kanacheka huko kanambeba. Waliondoka pale wakaenda kwenye koki ya nje ambayo iliyokuwa jirani pale. Mwanadada alinawa uso pale. Sasa pale ilikuwa imetimia saa 12 kabisa. Kumeanza kupambazuka kabisa. Walitoka pale walitembea baada ya kunawa uso pale, na yule mtoto Baraka akanawa uso. Akawa sasa yule mtoto alikuwa anapenda sana kuchanganya lugha. Anaongea Kiswahili lakini anapenda sana muda mwingine kuongea Kiingereza kutokana na kwamba yeye alikulia kule South Africa. Walitoka wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho alipokuwa amelala Jelan. Anko pale pale Baraka akamrukia Jelan akiwa amelala pale, ameamka lakini bado amejilaza pale kitandani. Alifurahi pale na kumkumbatia. Wakaanza kufurahi kucheza pamoja pale, anko, anko, alafu napenda na mimi unipeleke kwenye utalii. Mama aliniambia kwamba wewe unapenda kwenda huko mbugani kufanya utalii. Aha. Mimi napenda sana lakini sasa siwezi kukupeleka sasa hivi. Ngoja kwanza hapa kuna shughuli hapa nyumbani. Ikiisha ile jambo hapa kuna mambo tunayafanya. Si unaona kuna watu wengi hapa nyumbani? Ndio anko Jelan. Waona unampeleka lini huko kwenye mbuga? Tu nikamwangalie yule mmoja mrefu yo, mrefu ule kabisa yule. Yule mrefu nani sasa? Mrefu ana shingo ndefu ile inaenda kule juu kule. Aitwa giraffe. Ah, okay, twiga. Twiga. Unapenda sana, unampenda sana twiga? Nampenda kumuona. Nataka unipeleke. Mama aliniambia wewe unaendaga. Basi usiwaze, mimi nitakupeleka. Tukimaliza shughuli hapa nyumbani, basi mimi nitakupeleka kule. Msikilizaji, wakati huo mwanadada Adia alikuwa anamwangalia sana yule mtoto Baraka jinsi ambavyo anavyofanana na Jelan pale. Mashaka makubwa yalimpiga sana. Akajiuliza, ina maana kweli huyu mtoto wa binamu yake ndo wafanana hivi? Huyu bila shaka atakuwa ni mtoto wake huyu. Kwa kweli mwanadada pale Adia aliingiwa na mashaka, lakini ilibidi anyamaze tu. Akaangalia jinsi wanavyoongea pale. Jelan akiwa anaongea na Baraka pale, wakafurahi sana. Basi sasa sikia nikwambie, tukimaliza tu haya mambo hapa nyumbani na kupeleka kule. Wewe unapenda kwenda kwenye mbuga gani? Kwanza unagujua mbuga gani hapa Tanzania? Najua kuna Mikumi, kuna mbuga nyingine inaitwa Ngorongoro, kuna nyingine inaitwa Sada, kuna nyingine inaitwa Anko ngoja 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 usikumbushe. Ngoja nikumbuke, ngoja nikumbuke. Serengeti. Najua hiyo. Alafu kuna ingine Mkomazi. Kuna ingine. Ah, basi bwana, hebu sikiliza. Wewe unazijua nyingi. Mama yako alikufundisha. Alikuwa ananionyesha mpaka wanyama kwenye nani? Kwenye TV alikuwa ananionyesha. Ah. Basi wewe unajua. Sasa wewe unapenda twende kwenye mbuga gani? Yoyote ile, mradi tumuone yule mrefu yule anakula mabiti marefu yule. Ah. Basi mimi nitakupeleka Mikumi. Haya. Haya. Kwa hiyo tunaondoka, nikamwambia mama anipe nguo tuondoke. Hapana bwana, nawe sio sasa hivi nawe. Anko na mbona moto hivyo anko? Wewe ngoja kwanza. Tukimaliza mimi nitakwambia sasa umwambie mama akuandalie nguo. Anko utaniacha. Mimi ngoja ngoja naenda sasa hivi namwambia mama aniandalie nguo kabisa ili ukiniambia tu mimi navaa nguo tunaondoka. Haya basi poa, nenda. Mtoto Baraka pale bana alitoka pale chumbani. Pale sasa alimwacha kijana Jelan akiwa na mke wake Adia. Adia alishindwa kunyamaza kwa kweli. Uzalendo ulimshinda. Ilibidi aanze kuongea. Wewe mtoto ni mtoto wa nani? Unauliza. Kwani wewe si nilikwambia? Huyu mtoto nimekwambia ni wa binamu yangu Tunu, ambaye nilikuonyesha toka jana. Baba yake ndo huyu marehemu Cleopard. Huyu ndiye ambaye anamzaa huyu mtoto. Acha kunidanganya. Mbona mmefanana sana? Afu wewe kwanza hebu nisikilize. Wewe kwa nini unaniuliza maswali ya kijinga hayo? Ndiyo tunafanana, damu yetu ni nzito sisi. Tunafanana naye. Nimekwambia huyu Tunu ni mtoto wa shangazi yangu, tumbo moja na baba yangu. Shangazi ndio mkubwa, baba yangu ni mdogo. Sawa sawa. Huyu tumekuwa naye, tumesoma naye hapa, tumeishi naye Tanzania hapa huko. Baada ya kuolewa ndipo walipoenda South Africa, kwa sababu mume wake alitafutiwa kazi na baba yangu ili aende akafanye kazi huko South Africa, na ndio sababu walienda huko. Lakini yeye ni wa huku, ameishi huku, amesoma huku, tumesoma naye, tumecheza naye, ameolewa. Baada ya kuolewa kukakaa ndipo wakapewa kazi huko South Africa, na ndio maana wao wanaishi South Africa, na huyu mtoto amezaliwa huko kwa South Africa. Kwa hiyo hata Kiswahili anaongea kwa sababu baba na mama wote ni Waswahili. Kwa hivyo huyu kufanana tunafanana kwa sababu mama yake ni dada yangu, ni binamu. Mama yake, yani bibi yake huyu Baraka, mzaa mama yake na baba yangu tumbo moja. Sasa unashangaa nini hapo? Hebu nisikilize wewe. Mimi nina mashaka. Unajua mume wangu mimi nakupenda sana. Haiwezekani mtoto mfanane kiasi hiki. Mtoto mnafanana kila kitu, nywele kila kitu, eti ubinamu, ubinamu gani huo? Huwezi kunidanganya. Kuna kitu Wewe unataka kusemaje? Afu nimekwambia hilo neno mume wangu naomba uliache. Kwanza hata hivyo, ni nani kakwambia uje huku kuendelea kuongea na mimi? Nilikwambia hapa mimi sitaki, sina maongezi na wewe. Na wewe nakuvumilia tu hapa ili hii sherehe ipite. Ni sherehe ya mwisho, ni msiba ndio, lakini ni sherehe ya mwisho ya shemeji yangu huyu Cleopard. Ni sherehe ya mwisho kwake. Sitaki kuiletea vurugu. Subiri kwanza ishe afu utanielewa. Unataka kumtumia huyu mtoto uingie naye huku ndani ili ionekane kwamba mtoto ametaka, lakini kumbe wewe ndo unataka kuingia huku kuongea na mimi. Pumbavu mkubwa wewe. Kwenda zako huko bwana mimi, wewe mme kitu gani? Wewe hujui hao watu waliokupa mimba huko. Ufanye uchangudoa alafu uje mimi uniambie mume wako. Nisikilize nikwambie. Hebu naomba uelewe. Mimi ni mke wako halali. Na mimi nikwambie tu, fanya ufanyavyo, lakini mimi hata kama msiba ukiisha bado nitaendelea kuwa mke wako. Hivi unanielewa vizuri wewe? Si ndivyo unavyojidanganya hivyo? Uendelea. Tena sikutaki hapa ndani, ondoka. Si unajidanganya kwamba mimi wewe mimi niweze kuendelea kukaa na wewe. Subiri kwanza msiba uishe, maamuzi yangu ndipo utaelewa. Jelan, Na kwa pia bora uniue, lakini mimi siwezi kukaa mbali, siwezi kuacha kuolewa na wewe. Umeshanioa, liwalo na liwe, lakini mimi bora uniue mimi, lakini siwezi kukuacha. Afu wewe unaendelea vizuri? Sitaki hata kuongea na wewe, toka hapa ndani kwanza. Toka hapa. Mimi siwezi kutoka, niko chumbani kwangu kwa mume wangu, siwezi kutoka hapa ndani. Sitoki hapa, wewe ni mume wangu. Huwezi kunifukuza mimi hivyo. Wewe mwanamke, unajua wewe na umalaya wako na mamimba yako haya, usiniletee matatizo, nisije nikakuvunja hapa ukaanza kutokwa na hiyo mimba hapa ukaanza kuniletea matatizo mengine. Sitaki kuwa na misiba miwili hapa nyumbani leo. Msiba huu mmoja unatosha, hatutaki tuongeze misiba hapa. Niue, niue, niue. Niue, nimekuja, niue, niue sasa. Msikilizaji, mwanadada Adi alimsogelea karibu kijana Jelan. Kijana Jelan akiwa amekunja ndita na hasira, alimshika shingoni pale, akawa amemshika pale kwenye nguo na kumkwida kumsogeza karibu yake. Mwanadada yule aliendelea, niue, niue, fanya unachotaka, niue, niko tayari kufa, lakini mimi siko tayari kuachika. Mimi nimekwambia sijapenda, hata mimi hali iliniumiza, lakini ningekwambia wewe ukweli kwamba mimi nina mimba, wewe usingenioa, na mimi nakupenda, wewe ndio mwanaume wangu wa maisha yangu, siwezi kukubali, bora uniue. Msikilizaji, sasa pale ndani jinsi ambavyo alivyokuwa amemkumbatia, amemshika, amemsogeza karibu yake, ilitokea sasa kwamba ile blouse ambayo aliyokuwa amevaa, vile vishikizo vyake vile vilifunguka, na hivyo kuacha sasa maziwa ya mwanadada Adia yakiwa yametoka, na kwa jinsi ambavyo Jelan alivyokuwa amemvuta karibu, basi kifua chake kiligusana kabisa na kifua cha mwanadada Adia. Jinsi alivyokuwa mrembo Adia. Kijana Jelan pale alianza kupoteza uzalendo kabisa. Akaona jinsi kile kifua kilivyokuwa kimekaa vizuri, maziwa yamesimama vizuri, chuchu zimekaa vizuri, maziwa yana viupele upele hivi. Nguvu zilianza kumuishia. Na kama Adia alikuwa anafahamu vile, akamkumbatia na yeye pale pale. Kanga ambayo aliyokuwa ameifunga, kwa sababu alikuwa amefunga kanga yake afu amevaa blouse kwa juu, ilifunguka pale ikadondoka. Na wakati huo sasa Jelan akawa anamtazama yule mwanadada jinsi ambavyo alivyoumbika vizuri. Kwa kweli alijisemea moyoni, kweli hapa nimeoa mwanamke. Huyu mwanamke ni mzuri aisee. Pale sasa uzalendo ukamshinda, akamsogelea na kuanza kumpiga busu mdomoni. Hasira zikawa zimemuishia pale pale. Wakaanza kukumbatiana na kuanza kunyonyana mate pale. Pale sasa Adia naye akawa anajisogeza zaidi na kuanza kuchezesha kifua chake huku kikiwa kinagusa kwenye kifua cha Jelan ambaye wakati huo sasa alikuwa bado hajavaa nguo. Alikuwa amevaa pensi yake tu, lakini juu kifua kilikuwa wazi. Uzalendo ulimshinda kwa kweli. Alianza kumpapasa mwanadada Adia pale na huku akimpigia mabusu na kumnyonya mate. Walivutana pale sasa na kwenda bafuni kwenda kuoga. Walijiweka nguo zote pembeni na kuoga pamoja pale. Lakini sasa kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa amemchezea chezea, mwanadada Adia alikuwa na hamu sana ya kutaka kupata penzi kutoka kwa mume wake kwa mara ya kwanza toka aolewe. Walirudi pale sasa chumbani, huku mwanadada Adia mwili wake ukiwa umesisimka vibaya sana. Mwili wake juu mpaka chini ulikuwa ni mzuri, shape yake nzuri. Akawa sasa ameweka nguo zake zote pembeni, akawa amebaki mwenyewe akiwa anajichezesha chezesha pale kitandani, huku akimuomba mume wake yule kwamba amwachie hata kidogo. Mume wangu, najua umeniamsha sana hisia zangu, unaniachaje sasa? Mimi naenda kwenye shughuli zangu za msiba huku. Tunapaswa tuende tukachimbe makaburi huko, tukachimbe kaburi huko makaburini, tujue nini kinaendelea. Mimi siwezi kukaa hapa ndani. Alafu naomba unisikilize. Usiniite mume wako, narudia tena. Please mume wangu. Hivi unafikiri mimi nitaishije? Eh? Umenifanya hivi afu mimi na siku nyingi. Umeniamsha, hebu naomba basi unipe hata kidogo tu. Nipe hata moja basi ndipo uende. Nisikilize wewe kinyamkera kabisa, wewe mshenzi kabisa, wewe malaya mkubwa wewe. Ndio ulivyokuwa unawafanyia wanaume huko. Ndio ulivyokuwa unafanya uchangudoa wako, unawakatia viuno hivyo ili waweze kusogea karibu na wewe. Nisikilize, huyo ni shetani tu amenipitia. Siwezi kugusa mwili wako. Siwezi kushare tendo na wewe. Na hiyo mimba yako utaendelea kushare na hao ambao waliokupa mimba. Usinisogelee kabisa. Usinisogelee. Hiyo ni ya kwanza. Unafikiri kwa uzuri wako utanitisha mimi? Kwa uzuri wako?
Wewe mzuri afu kahaba, una mimba ya mwanaume mwingine, unafikiri utanitisha? Please nakuomba njoo basi. Unaniachaje hapa ndani? Unajua mimi umeniamsha sana hisia zangu mume wangu. Jelan, please njoo. Msikilizaji, wakati huo anaongea anambembeleza, tayari Jelan alikuwa tayari amemaliza kuvaa nguo. Kidogo pale walisikia mlango ukiwa unagongwa. Karibu. Nakuja. Alikuwa sasa yeye pale aliyekuwa anagonga mlango alikuwa ni mama yake Jelan. Wewe Jelan, hebu sikiliza. Mimi sijakwambia uje, nisikilize hapo hapo ndani. Wewe, wazee wako kule wanasubiri uondoke nao ili muweze kwenda makaburini. Wewe bado umelala mpaka sasa hivi? Eh? Hebu toka huku uende na wenzako huko makaburini mkaangalie sehemu ya kumsitiri mwenzetu. Sawa sawa. Haya mama, nakuja hapo sasa hivi. Haya ndiyo. Akina mzee Mbeki, mzee nani wanakusubiri kule ili wewe muweze kwenda. Haya mama. Pale sasa aliposikia vile akawa anamwambia, wewe, mimi ndo naondoka hapa na usiniite mume wako. Endelea kuwaza umalaya wako, kama utaendelea kuwafikiri, wasubiri msiba uishe kwanza ndipo utanielewa maana yangu. Please mume wangu, usiseme hivyo. Mimi nataka unipe hata moja tu. Njoo basi. Mwanadada yule sasa akiwa hajavaa nguo hata moja alianza kushuka kwenye kitanda na kuanza kusogea upande ule ambapo kijana Jelan alikuwa kule. Oh, kijana Jelan alikuwa tayari amefika kwenye mlango ili aweze kufungua kutoka. Yule mwanadada alisogea mpaka pale, akawa amemshika kabla hajafungua ule mlango na kumvuta ili aweze kurudi kitandani. Oh, msikilizaji, ni nini sasa kinaendelea hapo? Je, mwanadada Adia atafanikiwa kumlazimisha kijana Jelan ili waweze kufanya naye tendo pale? Au kijana yule atalazimisha naye kuondoka? Na ni nini hatima ya hii ndoa? Hii ndoa mbona bado ina mambo mengi sana? Msikilizaji, mambo bado ni mengi sana. Endelea kuwa na mimi ndani ya makala Simulizi. Baki na mimi nikuletee sehemu ya 4 ndiyo inayofuata. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kama wewe ni mgeni katika channel hii ili uweze kupata simulizi hizi mwanzo hadi mwisho. Kwa sehemu hii ya 3 ni kuage bye bye. Naendelea kuwa na mimi. Karibu sana katika sehemu ya 4.